Tunaendelea kwa maana ya wiki hii ya mwezi wa 10, kuanzia tumeanza wiki hii tarehe 18, taisha Jumapili ijayo kunako majaliwa. Lakini ningetaka leo kwa wanaonitazama kwenye YouTube, Instagram, Facebook na Channel 10 na kwenye maredio, yani City FM Radio, ningetaka kwanza uniazime kunisikiliza, na unisikilize kwa maana ya kujifunza, kwa maana ya kupata kitu, na Mungu akupe neema ya kunisikiliza, kwa sababu mwezi huu wa 10 mwaka 2021 hatutauona tena. Ndio tunaagana nao, tunaagana na mwezi wa 10. Wenyewe unatupa bye bye na sisi tunaupa bye bye. Mwezi wa 10 huu unatutangulia kuingia mbele za haki. Tutaukuta kwenye hukumu, kule ambako utaulizwa tarehe kama hii, mwaka kama huu, ukiwa na umri fulani, ukiwa Tanzania au kokote duniani, ulitenda nini, ulisema nini kwa ajili ya utukufu na heshima ya Mungu. Wauaji wanasahau kwamba kuna hukumu. Siku siku tutahukumiwa. Majambazi wanaopola mali za watu na kuwaua wenye mali. Kwanza unamuua mwenye mali, unachukua mali yake, unakwenda kunywa pombe, unakwenda kujengea nyumba hela ya laana, hela yenye damu ya mtu, unanunulia gari Toyota Mark II, gari ya laana, maana umeua mtu, umeiba. Kwa hiyo Mark II yako au crown yako ni crown yenye laana, ina damu ya mtu, ina damu ya mtu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kuna mtu umemdhulumu, umenunua crown, umepotosha haki na hukumu, ukajenga nyumba, ukavunja sheria za nchi na za Mungu, ukanunua kiwanja kwa fedha ya dhuluma, fedha ya wizi, ukapotosha sheria ya Mungu na ya nchi ili umalizie shule. Unasomesha watoto kwa fedha ya laana. Umeoa mke kwa fedha ya wizi, ya ujambazi. Hata kama watu hawakujui, lakini wewe unajijua kwamba una jina baya, jambazi. Unakwenda huku nafsi yako ikisema mimi mwizi, nafsi yako ikikwambia wewe ni mwizi. Kadhalika, kwa maneno yetu tumevunja ndoa za wengi. Kwa maneno tu ndoa zimevunjika. Watoto wanaishi baba kule, mama yupo, kwa ajili ya maneno yako. Wakati Biblia inakuonya, ole wake mwenye kuharibu kabla hujaharibiwa. Biblia inaonya, upandacho ndicho utavuna. Umepanda nini kwa ndugu yako? Unapanda nini kwa majirani zako wanaokuzunguka? Unapanda nini kwa watu ambao mmekuwa pamoja katika makuzi yote? Umepanda nini? Ni aibu iliyoje! Wengine mmepanda fitina, mmepanda chuki, mmepanda kutweza utu wa wengine, mmepanda kuziaki utu wa ndugu zenu, mmewatia watu wenzenu kwenye mateso ambao hakustahili, kwa ajili ya mambo ya dunia inayopita, kwa ajili ya mambo ya ulimwengu yanayopita.
Mtendea mwenzako yasiyostahili ili upate cheo, ili upate upendeleo na wenye madaraka. Umeamua kabisa kudhulumu utu wa mtu, heshima ya mtu. Kumbuka kuna kuvuna. Kama utavuna wewe, watavuna watoto wako. Kama si watoto wako, wajukuu. Hiyo ndio Biblia inatuonya wakati wote. Usimtendee mwingine matendo ambayo wewe hutaki kutendewa. Kama alipa mtu ambaye umepitia mtaro mbele yake wa maji, hujajali. Unaona mtu anajenga ile ukuta, ajali kuna watu kule maji atawaendea kule, watapata mafuriko, wataharibu magodoro yao, wataharibu. Mtu ajali. Ndio maana Biblia inasema dunia inawayawaya kama machela kwa ajili ya uovu, inayumba kama mlevi kwa ajili ya watu wabaya wanaoikaa. Na Biblia hii inasema dunia hii, maisha haya huko, iko siku yataanguka. Ukiacha, ukilala, ukirudi kwenye udongo, uko mbinguni utakuwa mgeni wa nani? Uko mbinguni utakuwa mgeni wa nani? Wale ambao hutumia cheo chako, madaraka yako kuwanyanyasa, kuitumia nguvu yako ya fedha kupiga wenzako, ukirudi kwenye udongo utakuwa mgeni wa nani? Yesu anasema watendeni watu mema yale ambayo mngetamani nyinyi mtendewe. Ndio, ndio. Kwa hiyo mimi chifu niko hapa mzee wa upako, ninasema hali nikijua mwezi wa 10 kama huu 2021 sintokuja kuuona tena. Umenitangulia mbele ya haki. Namwomba Mungu usiku na mchana kote kote niishi maisha ya uaminifu, niwe mwaminifu kwa utu wa wengine, kisha niende kwa furaha ya wengi. Watu wakisikia habari ya chifu na kuniona wafarijike. Wahubiri vijana wanaoanza kuhubiri sasa, kesho, kesho kutwa, wajifunze mengi kwangu. Wajifunze kupenda watu na kuwaheshimu watu wanaowaamini, kwamba msiwadanganye waumini wanaowaamini, wala waumini wanaokuamini usiwapelekee unabii wa uongo. Unajua wazi unabii huu nimetunga, tumetunga mimi na wasaidizi wangu. Unabii huu ni wa kutengeneza tu, si wa Mungu, ili tujipatie waumini. Usifanye vile hata kidogo, maana kuna mavuno. Kwa hiyo siku ya leo wewe unanitazama kwenye YouTube na Instagram, imetutangulia mwezi wa 10 wa leo umetutangulia katika jina la Yesu. Kwa hiyo naomba nipe muda niweze kuzungumza yale ambayo yananipasa kuyasema leo, na yabaki kwa ukumbusho kwako milele na milele, kama ishivyo Bwana wa majeshi. Biblia kitabu cha Zaburi, kitabu ambacho kimeandikwa na Mfalme Daudi, kitabu cha Zaburi, tunapata maneno mengi ya Daudi mfalme. Daudi mfalme katika Zaburi anaanza kusema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri lisilo haki. Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri lisilo haki. Amebarikiwa mtu yule ambaye kiu yake ni kuishi maisha ya haki, kupata fedha za haki, kupata ujira wa haki. Hata kama leo wale ambao wanapata ujira usio na haki, wanapata fedha ambayo haina haki, watamuona bwege hivi. Tuona fala huyu. Huyu bwana, alikuwa anafanya kazi tayari, hata nyumba hana. Walitaka aibe kama wao, ajenge nyumba ya wizi.
Ajenge nyumba inayotokana na kuchukua mali ya umma isivyo halali. Aishi maisha ambayo hatosheki na mshahara wake. Biblia kitabu cha Luka inawaasa watumishi wa umma. Watumishi wa umma walimuuliza Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji, kuhusu sisi watumishi wa umma unasemaje? Kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Yohana akawajibu, watumishi wa umma toshekeni na mshahara wenu, msishtaki mtu kwa uongo. Luka mlango, toshekeni na mshahara wenu, msishtaki mtu kwa uongo. Watumishi wa umma. Maana sasa jamii iliyoharibika inaona mtu kama hajaiba mali ya umma na alikuwa kitengo nyeti TRA, afu hata nyumba hana, anaonekana bwege, fala huyu. Hatukatai kujenga nyumba, maana ukiiba mali ya umma, maandiko yanasema utalipa hata senti ya mwisho. Utalipa hata senti ya mwisho. Ndio, utalipa hata senti ya mwisho. Kwa maana kuna watu kule hawatapata madawa, maana uliiba mali ya umma. Hata kama uliiba milioni 30, unaona chache. Sasa fikiria mko watu 300 katika sekta ya umma, kila mmoja akachukua milioni 30 na mko 100, shilingi ngapi kwa mwaka zinapotea? Fedha ambazo zingepeleka madawa kule vijijini, fedha ambazo zingejenga barabara kule vijijini. Kwa usafiri vijijini hamna, wakina mama wanazalia barabarani, maana kuna watu wameweka mirija kule kwenye mali ya umma, wanachukua mali ya umma ili wasionekane mafala. Msifanye hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Haki huinua taifa, maandiko yanasema. Haki huupa thamani utu wa mtu. Haki humpa heshima mtu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mambo yasiyo haki ya kusengenya watu hataki. Majungu hataki. Kumsengenya Muislamu hataki. Japo ni Mkristo hataki. Kwani msengenya Muislamu? Ndugu yangu, jirani yangu Muislamu, japo ni Muislamu lakini Mtanzania mwenzangu, siwezi kumsengenya. Kwamba wanakaa Waislamu wa Kristo 6 7, katika wafanyakazi 10, mmoja Muislamu, mnakaa mnamsengenya. Hilo ni shauri la wasio haki, ni kikao cha watu wasio haki. Nasema Waislamu bwana ndivyo walivyo bwana, ndugu zetu Waislamu hawa ndivyo walivyo bwana. Shauri Zaburi inasema usiketi katika mashauri ya watu wasio haki, usiende katika vikao visivyo haki. Kusengenya ndoa ya mtu, familia ya mtu, usengenyaji, Biblia inakataa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Huyo huyo huyo. Biblia haitaki, binti yangu. Usikubali kinywa chako shetani akitumie kumuumiza mwingine. Usikubali. Usikubali kinywa chako shetani akitumie kumharibia mwingine heshima yake. Usikubali kinywa chako shetani akitumie kuchafua taswira nzuri ya mtu. Usikubali. Bali kubali kinywa chako Mungu Baba akijaze maneno yake. Uwe na maneno ya kujenga yaliyokolea munyu, na utukufu wa Mungu utakuatamia katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele na milele. Ndiyo Bwana. Wala kusimama katika njia ya watu wakosaji. Sio tu hakukaa katika vikao vya wasio haki, hakushiriki mashauri ya watu wasio haki, wapanga njama za mauaji, wapanga njama za kuchukua watoto na kuwauza. Maana kuna biashara mtu anachukua watoto kama kule Kenya, sasa yote milioni 10 chukua mtoto wako. Hakukaa katika vikao kama hivyo. Hakusimama katika shauri la wasio haki, na sio kusimama tu, hata katika njia zao hakupita. Katika njia za watu ambao midomo yao imejaa matusi na matukano hakupita. Katika njia za watu wazinifu na watu waovu Hakupita. Hakupita katika njia za watu wasio haki, hakupita. Wala kukaa barazani pa watu wenye mizaa. Mizaa kuhusu kazi ya Mungu, mizaa kuhusu kwaya, mizaa kuhusu waimbaji wa gospel wa injili, za injili, mizaa kuhusu mahubiri ya juzi ya baba askofu. Unafanya mizaa mahubiri ya baba askofu, hukukaa barazani pa watu wenye mizaa. Baba askofu, baba mchungaji alikuwa serious anahubiri upendo, wewe ukafanya mzaa kwa madongo hilo. Leo baba askofu katupa dongo hilo, unafanya mzaa na madhabahu. Na hata mkuu wa wahubiri, wako wahubiri wengine wamegeuza madhabahu kuwa comedy. Unashangaa huyu ni mhubiri au comedy? Hatukatai, huwezi kuwa mhubiri ambaye kidogo ukizungumza watu hawacheki, lakini wakati mwingine inapitiliza. Usikubali kuwa comedy, baba mchungaji, usikubali. Ni kweli kuchekesha watu jambo jema, lakini isizidi sana, isizidi sana. Maana sifa kiongozi ni uwezo wa kuweza kuwafanya watu wafurahi. Ndio sifa kiongozi basi, lakini isiwe sana. Hujaketi barazani pa watu wenye mizaha. Kila neno la madhabahu la baba askofu, la askofu wa jimbo, askofu wa mchungaji wa usharika, sijui mchungaji wa kata, sijui wa wilaya, kila neno la madhabahu la mtumishi wa Mungu unalichukulia serious. Hutaki mizaha na mambo ya Mungu. Hutaki mizaha na mambo ya Mungu. Maandiko yanasema wewe hutaki. Na mimi kwa siku ndakufundisha asali, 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 athari. Lugha hiyo, asali, athari, asali hiyo. Asali ya mizaa. Mizaa ina hasari kubwa sana, mizaa inapitiliza. Usikubali mtu akuingiza kwenye mizaa katika mambo ya msingi. Usikubali mizaa katika mambo ya muhimu. Usikubali. Tafanya mizaa katika mambo mengine yote, lakini unapoongea mambo ya muhimu, mambo ya msingi, hataki mzaa. Nataka watu serious. Ndio. Fanya hivi, mlango mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana uitafakari usiku na mchana. Hapendi mizaha, hakai shauri la wakosaji, hasimami katika njia ya watu waovu na wabaya wenye nia ovu. Yeye wakati wote kinachomfurahisha, furaha yake ni sheria ya Mungu. Anaitafakari sheria ya Mungu wake usiku na mchana. Faida zifuatazo zitakuwa na yeye. Faida zifuatazo zitakuwa na yeye mtu huyu mwenye sifa hizi tatu. Hakai katika njia ya wakosaji, katika njia zao, katika mashauri yao, hana mizaa katika mambo muhimu hasa ya Mungu. Hana mizaa katika mambo muhimu ya msingi hasa ya Mungu, hasa ya madhabahu. Madhabahu ya kanisa lote li hana mzaha. Mambo matatu yatakuwa na yeye. Kwanza, atakuwa na mafanikio yasiyokoma katika maisha yake yote. Atakuwa na neema isiyo katika maisha yake yote. Maisha yake yatafunikwa na upendeleo wa Mungu Baba. Nyakati mbaya hata zikija, yeye hatazulika. Nyakati mbaya kama za corona, nyakati mbaya, mtikisiko wa uchumi wa kimataifa wa dunia, nyakati mbaya na kadhalika na kadhalika na kadhalika, hatazulika. Watu wengi wakiwa wanasafiri kwenda Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Mtwara, wapi, ikitokea ajali kubwa, miongoni mwa watakaopona atakuwa ni yeye. Basi naua watu 70 au 30, 40, yeye hatapona. Meli kizama ziwa, Biblia inasema, Zaburi kasome, Zaburi mlango wa kwanza. Meli inazama ziwa Tanganyika au ziwa Nyasa au ziwa Victoria, yeye miongoni mwa watakaopona atakuwa yeye. Mtu ambaye hakai katika mashauri ya wasio haki wala katika njia zao, hana mizaha katika mambo ya Mungu, ana ulinzi wa ziada wa Mungu. Unakuwa na ulinzi wa ziada na Mungu. Wakija majambazi, wakipiga risasi watu 10, yule atakayepona atakuwa ni yeye, maana ana ulinzi wa ziada wa Mungu. Biblia inasema, Zaburi, Mlango wa kwanza. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, unaozaa matunda kwa wakati wake. Ni mtu anayejua majira ya Bwana wakati wote, na jua lake kamwe, jani lake kamwe halitanyauka. Lakini mambo haya haya ambayo yanawapata wengine na kuwaondoa, mambo haya haya ambayo anayapata yeye, anaugua corona, anafikia mpaka kwenye oxygen, yeye anapona, wengine wanakufa. Anaugua kisukari katika watu wa intake yake wanapata kisukari, yeye anapona, wenzake wanakufa. Kwa mfano mwaka huu 2021 wazee wote wenye miaka kuanzia 70 kuendelea wengi watakufa, lakini yeye huyu atapona. Wazee wote wenye miaka 70 kuendelea watakufa, wenda sijui, maana kufa na kupo, kufa kupo. Kufa kupo. Lakini huyu katika wazee wenye miaka 70 kuendelea, wenzake wote watakufa, yeye atapona. Ni watu wakati wote wanatafakari sheria ya Bwana Mungu wao. Wakati wa tabu, wakati wa shida, wana kauli moja tu: mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, na ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watu hawa maisha yao yatakuwa marefu. Hivyo ndivyo anasema Daudi mwana wa Yese. Sasa nizungumzie CV ya mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi. Daudi ni nani? Baada ya ufafanuzi wa kitabu cha Zaburi hicho, mlango wa kwanza, sasa nizungumzie maisha binafsi ya mwandishi. Kama unaandika andiko hivyo, andika hivyo kwamba sasa mchungaji chifu anazungumzia maisha binafsi ya mwandishi wa kitabu cha Zaburi. Sizungumzii maudhui tena ya kitabu hicho, yako ndani ya kitabu nimeshazungumza kwa uchache. Sasa nizungumzie maisha yake binafsi huyu Daudi, mfalme wa taifa kubwa Mashariki ya Kati. Pale Mashariki ya Kati ziko nchi nyingi. Kuna Syria, kuna Lebanon, kuna Uturuki, kuna Iran na Iraq, kuna Yemen zile mbili, pale kuna nchi mbili za Yemen na mataifa mengine ya Ghuba la Uajemi yako pale Mashariki ya Kati. Kuna Jordan upande huu, lakini taifa lile la Israeli pale Tel Aviv kuelekea Jerusalem ndio taifa kubwa kiuchumi na kiulinzi. Yaani ni wazuri sana Wayahudi kivita. Mwaka 69 mataifa ile yote ya pale Misri wakishikiana na Syria na mataifa mengine Lebanon, Kuwait, mataifa yote ya Kiarabu yale yaliungana kumpiga Myahudi wakati wa Nasa. Lakini Myahudi aliweza kuyashinda mataifa yote hayo akiwa peke yake. Labda wanasema wanahistoria, watafiti kwamba inawezekana kule chini Myahudi alikuwa anasaidiwa na Marekani, lakini hizo ni rumors. Sasa ningetaka nizungumzie muasisi wa taifa hili, taifa lenye historia kubwa, nadhani historia ya miaka kama sio chini ya 6,000 kwa mujibu wa Biblia, sio chini ya miaka 6,000. Kiongozi wake wa kwanza kama nchi alikuwa anaitwa Sauli. Kiongozi wa kwanza wa Israeli kama taifa alikuwa anaitwa Sauli. Ufalme wa Sauli ulidumu sio chini ya miaka 30. Lakini Sauli hakumpendeza Mungu sana.
Kwa Mungu akaamua kumuondoa Sauli, akajitengenezea kiongozi mwingine atakayeongoza nchi kama nchi kwa awamu ya pili. Awamu ya pili. Kwa awamu ya kwanza alikuwa Sauli, awamu ya pili akawa Daudi. Daudi anatoka katika kabila moja zito, maana wale wana makabila 12. Walikuwa na kabila la Ruben, Benjamin, Yusufu, Gadi, Manase na Yuda mwenyewe. Kwa hiyo Daudi alitoka kabila la Yuda. Kabila lile lilikuwa lina vinasaba vya kifalme, kabila lenye vinasaba vya kifalme tangu tumboni kwa mama. Yuda aliyemzaa Perez, na kwenda kule Boaz akamzaa Yese, na Yese akamzaa mwanafyale Daudi, Mfalme Daudi. Alikuwa ni miongoni mwa watoto 6-7 wa mzee Yese. Kaka zake wote walikuwa ni wanajeshi wanahusika na mambo ya usalama wa taifa la Israeli, kuhakikisha nchi inakuwa salama dhidi ya Wafilisti, wa Midian, wa Yebusi na Waamori. Nchi inakuwa salama. Kaka zake wale wawili, watatu, wanne walikuwa sio tu askari wa kawaida, walikuwa ni askari wa mstari wa mbele ambao Mfalme Sauli aliwatumaini sana katika mambo ya vita, kwa mstari wa mbele wakati wote. Lakini yeye kwa ajili ya umri wake, baba yake alimpa kazi ya kuchunga, kutunza mifugo. Nyota yake ilianza kung'aa akiwa bado mtoto mdogo sana. Nyota yake ya uongozi, ujasiri na ushujaa ilianza kung'aa akiwa na miaka isiyozidi 20 kwa mujibu wa Biblia. Tunamsoma akiwa anaongoza mifugo, anachunga mifugo huko kondeni kwenye mashamba, ng'ombe na kondoo, mbwa mwitu, wanyama wakali walivamia machungo yake. Daudi aliweza kuua simba kwa mbinu, kupitia mikono yake na kwa ujasiri ameweza kurarua simba. Hapo ndipo nyota ya uongozi wa Daudi na ujasiri na mbinu nyingi za upiganaji ilipoanza kuonekana. Tukio likajirudia tena pale alipoweza kumuua na dubu. Tukio la kwanza likaja la pili, alifanikiwa kuhakikisha mifugo aliyekabidhiwa na baba yake iko salama. Maana miongoni mwa sifa za kiongozi ni uaminifu, kile ambacho kwacho wenzake wamemwamini na kuwa mwaminifu. Ni mwaminifu kwa kile ambacho wenzake wamemwamini au wamekubaliana. Kiongozi anastahili kuwa mwaminifu, kuwa kielelezo, kuwa mfano katika eneo la uaminifu. Kiongozi ni mwaminifu sana katika yote anayoyaamini na kuyasema. Mtu ambaye ana kalba au ana hulka au ana nyota ya uongozi, unamuona katika uaminifu, unamuona katika kila jambo anataka awe mfano wa kuigwa. Mtu ambaye ana kalba ya uongozi au ana nyota ya uongozi, unamuona katika unyenyekevu na ambavyo anaheshimu watu na yuko tayari ashinde njaa yeye, lakini wanaomwamini wale wanaomwamini wapate chochote kile. Kiongozi na mtu mwenye nyota ya uongozi anatanguliza wale anaowaongoza, Kama shule wasome kwanza wao, kama suti wavae kwanza wao, kama gauni wavae kwanza wao, kama magari wapande kwanza wao. Kiongozi, kwa lugha rahisi, kiongozi anakuwa na ubaba, anakuwa na ubaba, ana viuno vya uzazi, ana moyo wa uzazi na uchungu na maisha ya watu, hasa tabu za watu. Watu wanapata tabu, yeye anaumia. Ndio ilikuwa huruka ya Daudi, mwandishi wa kitabu cha Zaburi. Kwa habari zake nyingi utazipata kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, kidogo kitabu cha Wafalme kidogo, lakini Nyakati wa kwanza utapata habari za Daudi, na kwenye maandishi mengine mengine mengi Daudi ana habari zake zinachomoza hivi kila wakati. Alipokuwa na umri fulani kama miaka isiyozidi 20, nchi yao ya Israeli ilipata uvamizi wa kijeshi. Maana kuna uvamizi wa nzige nzige wanaweza kuvamia nchi, kuna uvamizi wa magonjwa, uvamizi kwa aina nyingi nyingi tu, lakini yenyewe ilivamiwa na kijeshi. Maana mnaweza pia wakati mwingine mkawa na amani, lakini baadaye shetani akawavamia, akapanda roho ya mfarakano ndani ya kanisa. Ukashangaa mnafarakana tu, watu hampatani ndani ya familia, roho ya mafarakano, mke na mume hawapatani, ndani ya kikundi cha kwaya cha uimbaji, roho ya mafarakano. Mlikuwa timu nzuri ya muziki, ghafla mnaanza kuparaganyika, mnagombea kitu kidogo tu, mapato 300,000 4 500 inawatoa roho, mpaka kile kikundi kizuri kinaparaganyika, ile timu nzuri ya muziki inaparaganyika, ile bendi nzuri ilikuwa kimtumikia Mungu inaparaganyika. Huo nao ni uvamizi wa aina fulani. Kwa nchi yao ile ilivamiwa kivita. Nchi jirani ya Wafilisti ikaivamia Israeli, kwa sababu Wafilisti walikuwa ni wazuri kijeshi na walikuwa na askari moja mahiri kweli kweli. Kwanza ana uzoefu mkubwa wa mambo ya vita, lakini ana mbinu nyingi na ana maumbile mazuri ya upiganaji. Akatishia amani ya taifa la Israeli, akasema atoke mtu kwenu aje apigane na mimi, akinishinda sisi kama taifa la Wafilisti wote pamoja tutakuwa watumwa wenu, na sisi tukiwashinda nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Lakini atoke mtu mmoja tu. Askari wote wa Kiyahudi, kwa sababu wanamjua Goliath ni mahiri, ni mjuzi, ni mzoefu, walinywea, wakawa wadogo kama Pilton. Nilikuwa sizungumzii mambo ya Daudi, ningesema kama wewe umenywea mbele ya shetani, umenywea hata mbele ya corona. Watu wamekimbia corona, naogopa corona. Corona ni kama Goliath tu, lakini tutamshinda. Hakuna ugonjwa ambao kushinda binadamu, iwe kwa sala, iwe kwa maombi, iwe kwa tiba au kwa uponyaji. Kama tutatibiwa, kwa maana hamna dawa, Mungu atatuponya. Hakuna wakati ugonjwa umewahi kumshinda mwanadamu, hakuna. Yaani kwa ujumla wao binadamu unaweza kushinda kundi fulani tu, pengine ukawashinda wa Kongo au wa Zambia au wa Marekani au wa Japani, lakini binadamu kama binadamu hawajawahi kushindwa na ugonjwa wowote, kwa sababu dunia ni mali ya Mungu. Mungu anasikia maombi, watu wakiomba maombi kwa imani, Mungu anasikia. Ndio. Kwa watu wakanywea. Daudi akasema hapana, haiwezekani watu wote sisi tuna historia, sisi ni nchi ya Mungu. Baba zetu walipita bahari ya Shamu miaka 3000 2000 iliyopita wakati wa Moses. Sisi ndio ambao tulipiga Misri. Baba zetu walipiga Misri kwa majipu, baba zetu sisi.
Walivuka bahari ya Shamu baba zetu sisi. Tulipiga Gideon, tulipiga Hai, nchi ya Hai, nchi kubwa. Tukaiteka Yeriko, nchi kubwa. Huyu Mfilisti hawezi kutushinda. Nchi hii na Mungu. Nchi hii na Mungu. Kwa maana ukisahau jana, kesho itakuwa bure. Ukitaka uishinde kesho, kumbuka jana Mungu alikusaidia katika jambo gani. Jana ndio inajenga kesho. Maana leo tuko hapa mwezi huu wa 10, ndio tunaufinyanga na utengeneza mwezi wa 11. Mwezi wa 11 unaanza kutengenezwa leo mwezi wa 10. Kwa Daudi alitumia jana, alitumia historia kumpiga Goliath. Kwamba huyu haiwezekani. Haiwezekani. Tena akaenda mbali zaidi. Sababu ni Mfilisti. Hawa jamaa watahiriwi. Wafilisti mtu ambaye hajatahiriwa anatukanaje nchi ya Mungu? Hajaenda tawala huyu. Anatawala, anatukanaje nchi ya Mungu? Mtu ambaye hajatahiriwa. Maana Wayahudi wao walikuwa wanatahiriwa, lakini Wafilisti walikuwa hawatahiriwi. Haiwezekani. Haiwezekani mtu ambaye hajatahiriwa aitukane nchi ya Mungu. Mimi huyu nitampiga. Nitampiga. Hapo ndipo nyota ya Daudi ya uongozi ikaanza kuchomoza. Anayoyasema hayafanani na umri wake. Anayoyasema hayafanani na umri wake. Umri wake ni mdogo sana. Anayoyasema hana ujuzi nayo, hana maarifa nayo, lakini yana nguvu, lakini yana matumaini, lakini yanaponya majeraha ya watu walioumizwa na kashfa ya Mfilisti. Kuna watu wameumizwa na matusi ya Mfilisti, anatukana tangu asubuhi mpaka jioni, anatukana majeshi yote, na usalama wa nchi yetu uko matatani. Uko matatani. Baadhi ya watu wenye wivu kama wewe nisamehe, maana kuna watu wana wivu tu, watu wana wivu kweli kweli. Wana wivu kweli kweli, na wengine ninao hapa hapa wana wivu. Sio wana wivu, si mara niangalia hao. Leo yuko mmoja, mwingine hayupo. Anaitwa sina, anaitwa sina nani jina lake hapo. Lakini nasema. Unaona bwana? Wanakeleka. Wanakeleka kweli kweli. Wakaambia baba mdogo, sikiza. Usiongee maneno. Unachoongea ni upuuzi. Huna uwezo wewe kumpiga huyu. Acha kabisa. Usiongee maneno. Daudi akasema hapana, nina sababu mimi kuwepo hapa. Kwa sababu wewe ni mkorofi, rudi nyumbani bwana. Wewe bado mtoto. Haya mambo yawezi, wewe mdogo. Rudi nyumbani. Akasema hapana, kuna sababu mimi kuleta hapa. Si bure. Japo nimekuja baba amenituma nijue niende nije huku mstari wa mbele niangalie hali yenu mkoje, mama mmekaa vitani muda mwingi, mko kwenye makambi ya kijeshi. Baba amenituma, lakini nimekuja nimekuta kuna tukio la aibu kama hili. Watu wazima mnatukana na wewe Mfilisti hivi. Askari watu ambao mna Mungu, mna silaha nzito, mnajua kuomba Mungu na mna silaha, huyu anawatukana kama nani? Sasa mimi siondoki mpaka nijue huyu bwana, mpaka nimshughulikie huyu mpumbavu. Walishindwa kuushinda msimamo wa Daudi dhidi ya yule Mfilisti. Walishindwa. Ikabidi habari zimwendee mkuu mwenye nchi yake mwenyewe, anaitwa Sauli. Mfalme Sauli akaambiwa kuna habari za matumaini, lakini matumaini yenyewe yana utata. Kwa nini? Anayesema atampiga bwana ni bwana mdogo sana, lakini muone, maana amesisitiza. Sasa mleteni muone. Sauli akaitewa Daudi, ndio huyu. Sauli akasema, bwana mdogo, sikiza, una nia njema kutuondolea aibu hii, lakini uwezo huna. Hii kazi ni taaluma. Kazi ya ulinzi wa nchi ni taaluma, inahitaji mtu mwenye taaluma na mtu mwenye uzoefu. Wewe huna uzoefu huo, japo una nia njema. Yalikuwa ni maneno ya kuvunja moyo, lakini sio kwa Daudi. Yalikuwa ni maneno ambayo anaweza mtu kumvunja moyo, lakini sio Daudi. Daudi akasema historia yake, maneno ambayo Mungu amewahi kumtumia, Kayasema Mungu amewahi kunitumia katika eneo hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo kwa sababu ya muda wangu ni mchache, kijayo au kesho, kwa sababu kwenye mitandao nitaendelea kuzungumza habari ya Sauli, habari ya Daudi, maisha yake yote, sio maudhui ya Zaburi, maisha yake. Na naamini utabarikiwa na utazidi kupata kitu na utapata ujuzi na uzoefu, na Mungu atakutumia katika mambo makubwa. Ukiwa mkulima na kuombea baraka, ukiwa mfanyakazi wa sekta za umma na kuombea ubarikiwe, ukiwa mfanyakazi wa sekta binafsi naomba ubarikiwe, umejiajiri mwenyewe ubarikiwe, uko shuleni unasoma ubarikiwe, u mgonjwa Mungu akuponye, una tabu zimekufunga Yesu Kristo atakufungua. Kwa kumaliza, ningependa niseme hili kwamba tunahubiri katika TV sasa miaka zaidi ya 15, 16. Na kama kwenye mitandao tupo kila siku, lakini kurusha vipindi hivi kwenye mitandao pia ni gharama. Ni gharama kubwa sana. Kumbuka kipindi kwenye YouTube na Instagram kinakaa masaa 8, 9 mpaka 24 wakati mwingine. Nakaa live masaa 24 kwenye YouTube na Instagram. Naamini nikifuatilia mnaosikiliza kwenye mitandao Instagram na YouTube mko wengi sana. Ningelikuomba, unajua tunanunua bando, kuna manunuzi ya bando. Hizi internet satellite hizi sio za kwangu, sio za kwetu hizi internet. Tunauziwa kasi na makampuni mengine. Ili tusichoke, ningeliomba uchangie. Wengi mnabarikiwa, mnasema Mzee wa Upako tunakuona, tunakutazama. Ili na wewe ubarikiwe, naomba shiriki baraka hii. Shiriki baraka hii, changia. Mungu atakubariki. Kwa Mzee wa Upako nakuona katika Instagram karibu kila siku uko live, na kuona YouTube karibu kila siku uko live, nachangia GB 10, GB 20. Na kuona Channel 10 kila Jumamosi saa 3 usiku nachangia shilingi 10,000, 20,000, milioni 1, milioni 3, 100,000, shilingi 1. Changia kadiri ambavyo Mungu anakugusa. Na ukichangia uniandikie kwa njia kwa namba yangu ya simu 0754606082, hapo inapita. Niandikie Mzee wa Upako, nimechangia mimi fulani, niko eneo fulani, na kama unaweza nitumie na taarifa zako kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwa sababu kule nitaona na picha yako. Alafu niandikie mambo yako ambayo ungetamani nikuombee. Sisemi kwamba toa nikuombee, nasema hapana. Ukishatoa sadaka, makanisa yote, iwe Lutherani, iwe Anglikani, iwe Katoliki, kila anayetoa sadaka anastahili maombi ya baba mchungaji, baba askofu. Kwa Mungu arudishe pale ambapo umetoa, pale ambapo pamepungua, Mungu akurudishie. Kwa kwa sababu shida moja kule kwenye makanisa ya wazungu kule, mkitoa kule sadaka mnasema mmetoa sadaka. Haya makanisa ya kina Mzee Upako ya Watanzania wazawa, tukitoa mkisema kutoa sema wale wapigaji. Upigaji gani bwana? Wewe toa sadaka yako, niandikie mambo yako 10 na picha yako kama una uwezo huu kwenye WhatsApp. Mambo yako 10. Kwa Mzee Upako naomba katika haya Mungu anisaidie. Kwa kutoa sadaka kama unapanda mbegu kwa vipindi vya Mzee Upako Tutashinda kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye TV, television kama haya. Naamini kutokana na watu wingi wa watu ambao mnanitazama kila wiki, kwa mahesabu ya karibu sio chini ya watu 20,000. Sio chini ya watu sio 20,000, 20,000. Sio chini.
Sio chini, wanafika mpaka 200,000 nadhani. Lakini sio chini ya watu 20,000 mnanitazama kila wiki. Kuchanga moja 1,000, moja 3,000, moja 4,000, kazi ya Mungu itakuwa na bali. Na nyinyi mnajua kwamba mwaka huu tumekusudia kufungua TV yetu wenyewe inaitwa Mzee wa Upako Television, ambao tayari tumeshasajili kule Brela, tumeshasajili, nasubiri kupata frequency ili tuendelee kwenye vingamuzi aidha cha Azam au Star Times au Zuku, Mzee wa Upako Television. Ndio sababu kule Channel 10 pia tuna muda mchache sana, saa moja tu. Na Channel 10 nawapongeza sana, tumefanya kazi ya Mungu vizuri kwa miaka zaidi ya 15. Na hata nikifungua TV yangu mwenyewe hiyo utashinda hiyo Mzee wa Upako TV, Channel 10 sintaacha kwa sababu tumetoka mbali na Channel 10. Na tumefanya kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa sana kwa miaka zaidi ya 15, 17 sasa. Kwa hiyo changia kazi ya Mungu kila mahali inachangiwa na wale wapenzi, hata vyama vya siasa. Watu wanachangia chama chao, hata vitu vya mpira wanachangia wanachama ili klabu yao iwe juu zaidi. Kwa hiyo kuchangia ni kibiblia, machangizo ni Biblia, ndio kiroho. Changia kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, nami nitakuombea na Yesu atakubariki na Mungu atakubariki, maana utakuwa umeniwezesha mimi kuendelea kufikia watu wengi zaidi, wengi zaidi, kote kote. Kule Singida changia, kule Moshi Kinadeo changieni, kote. Hata ukisema nitachangia mimi 100,000 kwa mwaka, kila mwezi nitatoa 10,000 10,000, bam bam. Sababu mitambo ile tumeagiza toka Italy inachukua maelfu wa milioni hela. Na wakati wote Mungu akiona kazi yake inaenda mbele, Mungu atakuwa anakubariki wewe, atakuwa anakusaidia wewe katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu Baba awalinde. Mungu awabariki sana. Muwe na wiki njema ya mwezi huu wa 10 kuelekea kwenye siku za ibada, Ijumaa, Jumamosi. Muwe na wakati mzuri. Mungu akushibishe mema, akupe maisha marefu katika jina la Yesu. Asante kunisikiliza. Amen. Asante sana. Asante.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli,
Walioliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
Chief Mwantembe Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wapo juu kiafya.
Kweli yani mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana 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 ambayo sikutegemea kama nitapona. Nishawahi kukaa kuzimu mimi miaka mingi sana. Kiukweli yani nilikuwa nabebwa kichawi.
Wenye magari haya, wenye nyumba sawa, waliokuwa wagumba wamezaa.
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Kila wiki, kila saa, shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako.
Nafanya interview na wengine sipati kazi. Nikafungulia TV. Nikaona ulikuwa unahubiri. Asiri kanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi.
Mzee wa upako Antony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali.
Yaga kila siku usiku.
Kwa maji ya chifu yakafanya ukamate mwanga.
Kuna afya nikamata mchana.
Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi, miaka nenda miaka rudi.
Pia nakemea ule uvimbe. Sasa juzi Jumatatu nimeenda kupiga tena ultrasound, uvimbe umepotea na vyeti ninavyo.
Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda, au unaweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako na atakuelekeza. Kwa huduma ya ushauri wa kiroho, maombi, maswali na maelezo zaidi, tafadhali piga simu namba 0657224177 au 0757224177. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.